Kama haujaangalia episodi zilizopita za filamu hii, tafadhali angalia kwanza hizo ndio uendelee na filamu yetu nzuri sana tajiri. Lakini naomba usisahau kulike video hii pamoja na kusubscribe kwenye channel yetu. Oya, sasa mama yake na Heju akaamua kumwambia Heju ukweli kabisa kwamba baba yake alikuwa ni expert wa research za mafuta na mama yake ndiyo mke wa bwana chairman. Oya bro, na mama yake huyu mama yake wa kambo sasa alijua kabisa kwamba Heju sasa wakati wa kwenda kukutana na mama yake umefika, na kuanzia hapo binti yake alijua ataenda kuishi maisha ya kitajiri tena, na moyoni mwake akanafikiria kwamba zile struggle ambazo alikuwa akizifanya ili aweze kuisupport familia yake sasa zitakuwa ndio mwisho kwa Heju. Oya, ghafla Heju akabadilika bwana, hakutaka kabisa kupokea ule ukweli alioambiwa kwa sababu ulikuwa ni ukweli mchungu sana kwake. Akaamua kutoka na kwenda kule bichi pale ambapo alimwaga majivu ya baba yake pale, yani baba yake huyu aliyemlea. Kaanza kukumbuka kila kitu ambacho yule jamaa alimfanyia, upendo, care na support ambayo jamaa alikuwa anampa Heju. Maisha yake yote huyu jamaa amekuwa pamoja naye, na kusema kweli Heju hakutaka kuamini hata kidogo kwamba huyu jamaa sio baba yake. Na baadaye tunamuona Heju akaenda kwa mke wa chairman na akawa amesimama kwa mbali akimwangalia mama yake mzazi kutokea mbali, Baadaye akageuka na kuondoka bwana. Na Heju hakuwahi kusahau kile alichoambiwa na baba yake yule aliyomlea. Akamwambia no matter what happen, kila mtu hapa nyumbani atakuwa ni familia yako. Sasa baadaye Heju akarudi nyumbani kwa mama yake ambaye amemlea huyu, akamwambia siwezi kuiacha hii familia, hii ndo familia yangu, na tafadhali naomba usinitelekeze sasa, usiniache mimi, wewe ni mama yangu mimi, wewe ndiye ninayekujua maisha yangu yote. Sasa kaka yake mkubwa yule, kwa sababu alikuwa anamchukia sana Heju, mama naye amebadilika siku hizi bro, roho ya utu imemjia, akamfukuza yule mtoto wake wa kiume nyumbani kwake kwa sababu huyo mtoto wake amekuwa akimchukia sana Heju. Siku moja jamaa akawa amerudi usiku, ameingia kama mwizi kwa ajili ya kuiba chakula pale kwao. Heju akamkamata bwana. Jamaa akaanza kusema shh, usiseme usiseme. Lakini Heju alikuwa anajua kakake ana njaa, akamwandalia chakula kizuri sana. Jamaa akala, yani very passionate. Na kusema kweli Heju hakumlalamikia wala kumlaumu jamaa kwa kumchukia. Basi Heju alichomwambia kwamba kama umechoka acha kufanya kazi, endelea tu kukaa hapa nyumbani. Kumbuka Heju alikuwa anamlalamikia jamaa kukaa nyumbani, lakini sasa hivi ameamua kumruhusu. Sasa sijajua kechi iko wapi hapo. Jamaa akaendelea kuyafakamia pale mamisosi bwana. Lakini Heju akatoka na kwenda kwenye chumba cha bwana Jang Woo. Kumbukeni Jang Woo ndiye aliyewapangisha chumba chao wanachoishi yeye na mama yake pale. Alipofika kwa Jang Woo akawa ameona ile picha ya familia yake yeye, Jang Woo pamoja na baba yao. Lakini Heju hakusema chochote pale kwamba wewe ni baba yangu mdogo. Lakini Heju akamuomba tu bwana Jang Woo baba yake alizikwa wapi, bila kumuonyesha kwamba yani baba yake ni baba yake mzazi. Akamwambia kaka yako hivi yule ambaye alifariki alizikwa wapi? Akamwambia alizikwa sehemu fulani. Akamwambia alikuwa ni mtu wa namna gani? Jang Woo akaanza kumhadisia bwana. Akamwambia yule jamaa alikuwa ni mtu mwema sana, alikuwa ni mtu bomba kinoma yani, lakini alikuwa ni baba aliyewapenda sana watoto wake. Alimpenda mtoto wake mmoja, yani akimaanisha yeye sasa, na hapo akawa amejua kwamba baba yake aliuliwa. Sasa Haiju kabla hajaondoka akamwambia bwana Jang Woo kwamba take care of yourself, yani jichunge mwenyewe, yani jiangalie, jilinde. Kuna maneno mengi hapo ya kutafsiri hilo jambo, lakini hakutaka kuongea ukweli, ila kusema ukweli alikuwa na furaha sana baada ya kujua ukweli, kwa sababu alikuwa sasa na baba wawili ambao walimpenda sana, baba yake mzazi ambaye aliuliwa, lakini pia na baba yake mlezi ambaye pia aliuliwa na watu wale wale, kumbuka. Lakini pia na anko wake, yani baba yake mdogo bwana Jang Woo aliyempenda sana. Sasa mke wa chairman akapata majibu ya DNA test na yale majibu yalisema kwamba Haiju sio mtoto wake. Kumbuka yule kijana wa chairman alienda kubadilisha yale majibu. So bi mkubwa hakupata majibu ambayo ni ya kweli bro. Sasa bwana, bi mkubwa alilia sana, akaamua kwenda baharini kule ambako alimwaga majivu ya mumewe, baba yake na Heju. Akamuomba sana msamaha na kumpa pole kwa yale yaliyotokea miaka 20 na kitu iliyopita. Sasa wakati anakaribia kuondoka, Heju akatokea bwana. Wakakutana mtu na mama yake. Mke wa chairman akamwambia Heju kwamba hapa ndipo binti yangu alipofariki. Heju akabaki pale na huzuni sana, hakutaka kumwambia ukweli pia. Akaendelea kumtia moyo mke wa chairman kwamba usiwe na huzuni, nina uhakika binti yako bado yuko hai, na ninakwambia ukweli, huyu binti yako amekumisi sana na inawezekana hataki hata kukuona ukiwa na huzuni. Yale maneno alimuingia moyoni sana umama, yakajenga kitu ndani yake na akaanza kugeuka kuondoka. Heju akawa anamwangalia mama yake akiwa anaondoka, akiwa anatamani sana kumwambia kwamba mimi ni mtoto wako, lakini alipofika mbali kidogo, Heju akasema kwamba I'm so sorry mom, yani nisamehe sana mama yangu. Sasa bwana Changai sasa amekuwa upande wa bwana chairman na kazi yake moja tu, kuhakikisha bwana Jang Woo haendelei kumfuatilia bwana chairman. Sasa Changai akawa ndio mastermind wa kumfuatilia huyu mwamba bwana. Lakini Haiju alivyosikia hizo taarifa za kwamba Changai ndiye anamwekea vikwazo mjomba wake, baba yake tuseme, baba yake mdogo kuendelea na investigation, akaamua kwenda kumfuata bwana. Wakakutana sehemu kwenye ile jengo na kuanza kuongea, kumwambia mbona unafanya hivyo? Oya, Changai hakupoteza dakika, alimtia bonge la mkofi Haiju bwana usoni bro, na kumtishia kwamba nimekwambia uwe mbali na mimi na usinikaribie hata kidogo, otherwise nitakupoteza mjinga we. Jamaa akageuka na kuanza kusepa. Kumbuka Changai alikuwa ni boyfriend wa huyu binti yetu, lakini pia Changai alikuwa anafanya kazi uso kwa sura na bwana Jang Woo, lakini sasa ameamua kuwa adui kubwa bro, kwa sababu tu ya maisha ya baba yake kuwa hatarini kwa sababu ya bwana chairman. Heju aliumia sana na akaanza kulia pale. Hakuamini kwamba mwanaume aliyempenda sana amekuwa na roho mbaya mbaya kiasi hiki. Sasa Changai sasa hivi amekuwa ndiye supervisor kwenye shipyard. Yeye ndiye anayemsimamia Heju. Patamu hapo bro. Na siku ya kwanza tu ameanza kufanya kazi, Changai akamtimua bwana, akamfukuza kazini bro. Sasa mama yake wa kambo akawa amepata taarifa kwamba Changai amemfukuza binti yake kazini na ameharibu ndoto zake kabisa. Mama hakutaka kumuona binti yake akiumia kiasi hiki, Akasema subiri kwanza. Akaenda kuonana na mke wa chairman na kumwambia ukweli wote kwamba Heju ni mtoto wako wa kumzaa. Akaanza kumweleza pale kwamba mtoto aliyekuja nyumbani kwangu aliletwa na mume wangu, yani Heju, akiwa mduchu sana, ndio yule ambaye ulimleta kwenye zile picha ulizokuja nazo pale. Nilikataa tu kwa sababu Heju amekuwa akinisaidia sana mimi na familia yangu. Lakini mke wa chairman baada ya kupata hizo taarifa akakataa kata kata. Hakuamini anachokiongea mama kwa sababu amepima DNA haiendani. Akamwambia Heju hawezi kuwa binti yangu. DNA niliyopima imenionyesha kabisa kwamba Heju sio wa kwangu. Sasa mama yake na Heju akarudi nyumbani akiwa yuko very confused. Akasema mbona Heju ndiye mtoto wa chairman wife? Kwa nini majibu ya DNA hayajamatch? Lakini pia housekeeper naye alikuwepo pale, alikuwa confused sana na majibu ya DNA pia. Lakini pia jamaa alikuwa hataki kabisa mke wa chairman apate ukweli, lakini naye alichanganyikiwa bro. Sasa imagine hapo. Kwa sababu yeye alikuwa anajua kabisa Heju ni mtoto wa huyu mama. Sasa hata kama kweli Heju alikuwa amekosa kazi, amenyimwa kazi kule, amefukuzwa na yule jamaa Changai, lakini kumbuka alikuwepo bwana Kingsan. Kingsan akamchukua na kumpeleka akafanya kazi kwenye shipyard ya babu yake. Kumbuka babu yake alipokonywa shipyard yake, lakini alikuwa amebakiza kipande kidogo sana ambacho alikuwa anaendelea kukitumia. Sasa Kingsan akawa amemweta huku ili wasaidiane kuendeleza na project yao ambayo aliita Azim's Thrata. Sasa utajua mwenyewe, mimi mwenyewe sijui Azim's Thrata inamaanisha nini. So hiyo ndio project yao ambayo ilikuwa ni project ngumu sana kwa makampuni mengi ambao walikuwa wanatamani wawe na hiyo technology. Hadi kampuni ya chairman mwenye roho mbaya alikuwa anataka hiyo teknolojia. Sasa bwana, tunaona kaka yake Enwa akaamua kwenda kukutana na kaka yake Heju, akamwambia nitakupa pesa nyingi sana, hizo hela zitakuwa nyingi kiasi kwamba hautoweza kuzibeba. Kazi inayotaka ufanye ni kwenda kuiba ile teknoloji ambayo Heju pamoja na King San wanaifanya kule na uniletee mimi. Oya, kaka yake Heju baada ya kuona hela, kumbuka huyu jamaa yuko broke na chochote pesa kikija mbele yake jamaa lazima achanganyikiwe. Akawa amechanganyikiwa mbaya bro, akaamua kukubaliana na huyu mpuuzi mwenzie. Sasa baada ya King San kuingia kwenye maisha ya Heju, Heju amekuwa na furaha sana kuliko mwanzo bro. Amekuwa ni tabasamu alimuishi na akanafanya kazi kwa nguvu sana, huku anasoma na huku anaendelea kuhakikisha teknolojia yao inakuwa improved siku by siku. Wakaendelea kuendelea kufanya improvement kwenye hii teknolojia yao mpya bwana. Na baada ya kufanikiwa kwenye hii teknolojia yao, Haiju alifurahi sana, akaluka na kumkumbatia King San bwana, wakisherehekea pamoja pale.
Sasa imagine bro, mtu aliye drop out high school, yani aliacha shule, lakini sasa hivi anafanya vitu vikubwa, anatengeneza teknolojia ambazo makampuni yenye watu wenye madegree na masters na madoctorate wanaitamani. Sasa bwana, jioni ile King San, babu yake Heju pamoja na kaka yake Heju walikuwepo pale wanasherehekea pamoja bwana. Wasijue kwamba yule jamaa ametumwa na nani? Na kaka yake na Inwa. Sasa bwana, baadaye kaka yake na Heju akawa amempigia simu nani? Kaka yake na Inwa, mtoto wa chairman, na kumwambia kwamba wameshafanikiwa hawa, teknolojia yao imekubali bwana. Sasa jamaa akamwambia okay, sikiliza, ukiweza kuniibia blueprint na hiyo teknolojia yao na vitu gani inafanya kazi na nini, akaongea mambo mengi sana, akamwambia nitakupa $1 milioni. Jamaa baada ya kusikia $1 milioni bro alichanganyikiwa. Akasema mimi hii sinaweza nikaua hata ndugu zangu wote. Lakini pia nyuma yake bwana Changai naye alikuwa anasikiliza bwana. Akasema kuda dadadeki, hii teknolojia itabidi mimi ndo niibe sasa, niichukue mimi. Nikiichukua mimi hiyo teknolojia nitakuwa tajiri Korea nzima. Lakini huku nyuma kaka yake alivyochomoka pale akawa amewaacha watatu hawa wanaendelea kufanyaje, kusherehekea wenyewe. Kumbe jamaa ameingia eneo la maboti kule, akawa ameenda kwa ajili ya kuiba. Sasa jamaa baada ya kuingia kule kwenye yacht, simu ya King San ikaanza kupiga kelele bwana, kuonyesha warning kwamba kuna mtu anaenda kufanya wizi kule. Kumbe waliweka sensor bwana, wakakimbia kwenda kule. Kaka yake Heju akawa amechukua blueprint zote na models na nini ambazo zilikuwa mezani bro, wao wakakimbia haraka kufika. Sasa Haijo na Kang San wakawa wameona kila kitu kilichokuwa kinaendelea pale, wakakimbia kwenda pale. Kang San akawa anaangalia, akawa ameona group la wahuni ambao wamevaa masks wakiwa wamevunja pale na kuingia mle na kuanza kuiba bwana. Na hizo document ambazo walikuwa wanaziiba, hiyo blueprint ilikuwa ni kazi ambayo Heju hajalala akiifanyia, akiipambania. Jamaa akaenda kuwazuia hawa wezi. Kumbuka Haiju hajawahi kuogopa mwanaume hata siku moja. Akaingia kwenye yale mapambano bwana, akaanza kuwatandika hawa jamaa. Aliwatandika bro, na Changai akawa yupo kwenye gari bwana, akiwa anaangalia kutokea mbali, na hawa wezi walikuwa ni watu wake bwana. Alivyoona hawa wahuni mbona hawawezi kumpiga mtoto wa kike na mtoto wa kike anawachakaza kiasi kile. Sasa dereva wake pale alivyoona vile, na yeye akaamua kuwasha chuma bwana, akawasha chuma akaipepeza bro, akaenda anataka kawagonge King San pamoja na Haiju. Kumbuka Changai bado alikuwa anampenda Haiju, aliamua kufanya yote hayo kwa sababu tu ya bwana chairman. Ikabidi amwambie acha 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 acha. Akashika usukani bwana, usukani ukaenda pembeni, ukawa umemkwepa Haiju, lakini ule usukani ukaenda kumgonga King San kwa sababu King San alikuwa ameamua kumzuia Haiju bwana. King San akawa ameanguka chini bro. Sasa baada ya kuona hivyo, wale wezi wakafanya haraka na kuchukua zile document ambazo zilikuwa zimeanguka chini tayari, alafu wakakimbia bwana. Heju aliogopa sana, akamkumbatia King San pale na akaanza kujaribu kumwamsha pale, amka! Akaanza kuomba msaada bwana, na hilo jambo likaanza kumkumbusha kilichotokea miaka 15 iliyopita, siku ile ambapo baba yake, yani baba yake aliyemlea, alivyogongwa na gari na akafa pale pale. Aliogopa kwa sababu alihisi kwamba hili jambo litatokea tena kwa King San. Akachukua simu yake na kupiga ili ambulance ije haraka wamchukue King San. King San akawa ameamka muda huo pia. Alivyoona hivyo alifurahi sana, alijisikia raha. Sasa bwana we, kaka yake akawa amechukua zile document na kuzipeleka kwa mtoto wa chairman. Lakini mtoto wa chairman alivyoangalia zile document akaona hizi document sio, akamind kweli kweli, akamtukana pale. Akuishia kumtukana tu, hakumpa chochote, hata ile hela aliyokuwa anataka jamaa hakumpa. Lakini Changai naye akawa amefika pale bwana na kundi lake nini na wapambe, amebeba zile document na yeye, na walivyoziverify wakaona hizo ndizo document za kweli za Changai bwana. Na kwa bahati mbaya hizo document zikawa zimepokelewa na chairman mwenyewe. Sasa mtoto wa chairman akakasirika sana baada ya kuona Changai amemuwini, amemshinda kwenye hili jambo, kwamba Changai amepeleka document sahihi, lakini yeye document alizozipata hazikuwa zenyewe na baba yake mzazi anamsifia Changai, hamsifii yeye tena. Basi muda huo Kang San pamoja na Heju wakaamua kutoka na kwenda moja kwa moja nyumbani kwao, kwenda kumzingua kaka yake na Heju. Walipofika wakaanza kumuuliza, kwa nini umeamua kufanya hivi? Oya, jamaa likaanza kubisha bwana, mimi mbona sijafanya chochote, mnanionea tu, au kwa sababu nilikuja ofisini kwenu basi ndo mnadhani na mimi nimefanya hayo mambo? Hapana, mimi sijafanya chochote. Wakamwambia wewe unabisha nini bro, wakati kuna evidence? Wakamwonyesha ile video. Oh, jamaa alivyoona ile video alichanganyikiwa, akapiga magoti na kuanza kuomba msamaha. Mama yake akakasirika sana, sana sana. Jamaa akasema kwamba kaka yake na Inhwa amenidanganya, alisema atanipa hela nyingi sana, ndio maana nikaja kuchukua ili anipe hizo hela. Sasa Heju akawa anataka amchukue kaka yake ampeleke polisi akaongee ukweli polisi ili mtoto wa chairman akamatwe na aongee. Lakini King San akasema hapana, tusifanye hivyo. Huyu ni kaka yako na yule nina uhakika hawezi kukubali kirahisi. Zaidi ya yote itamweka kaka yako kwenye hatari sana ya maisha yake, kwa sababu wale watu ni watu hatari. Wakiamua kufanyia jambo wanakufanyia kweli kweli. Sasa Heju akachanganyikiwa sana, alikuwa hajui nini cha kufanya. Baada ya hayo mambo yote kutokea, mama yake Heju alikasirika sana baada ya kumuona mtoto wake anamharibia dada yake maisha hivi hivi kirahisi. Sasa King San akamwambia Heju, usijali, usijali Heju, hata kama wamechukua blueprint pamoja na model hawatoweza kufanikiwa bila wewe. Lakini upande wa pili mtoto wa chairman akawa amefurahi sana siku ya pili ambapo wakawa wanazipitia zile document vizuri, kwa sababu document zilizoletwa na Changai pamoja na zile document ambazo aliletewa yeye na mdogo wake Haiju zilikuwa zinafanana 50 for 30 bro. Zilikuwa zinafanana kabisa kumbe. Sasa bwana, ikawa lazima wamuhitaji Haiju. Chairman sasa akamfuata Changai na kumwambia Changai, tafadhali hakikisha unamleta Heju arudi kufanya kazi hapa. Lakini pia Changai akawa amekuja na plani nyingine kwa bwana chairman, akamwambia bosi, ninadhani tunatakiwa tufunge kabisa kile kiwanda, yani ile shipyard ya babu yake na Kangsan. Siku inayofuata babu yake na Kangsan akawa amepewa barua kutoka benki, wanafunga kampuni. Lini? Kesho. Yani hawana muda bro. Kwa sababu walikuwa wanadaiwa hela nyingi kweli benki, na walisema kwamba ile teknolojia ambayo ataitengeneza Haiju wakiiuza ndio itawasaidia kupata pesa za kuweza kuendesha kiwanda chao na hiyo factory yao pamoja na shipyard yao, lakini imeibiwa. Sasa hawana namna yoyote. Na Haiju pamoja na King San wakamwambia usijali babu, sisi tutafanya haraka sana kujenga teknolojia nyingine mpya haraka iwezekanavyo, kwa sababu akili zetu sisi zipo kichwani mwetu, tutafanikiwa tu. Babu akasema hatuna hata hela sasa hivi ya kununua kifaa kwa ajili ya kujenga hiyo teknolojia mpya, sasa sijui tunafanyaje, na tumepewa siku mbili tatu tu za kukaa hapa. Na bro, walikuwa hawana idea kwamba hayo yote yalitengenezwa na bwana chairman, bwana roho mbaya. Sasa Heju akaamua kutoka na kwenda kuonana na bwana chairman ili aombe msaada in behalf of bwana Kingsan. Sasa bwana chairman akamwambia, sikiliza Heju, mimi ninakupa dili hapa. Ukikubali kuja kufanya kazi na mimi kwenye kampuni yangu, familia yako yote itaishi kitajiri sana, mtaishi vizuri mama, njoo ufanye kazi na mimi. Heju miaka yake yote alikuwa akimuona chairman, alikuwa anamuona ni mwanaume mwenye anatakiwa kuheshimiwa sana, na alimuona kama ni mtu mstaarabu kuliko watu wengi sana wenye pesa. Lakini leo ameiona sura yake na roho mbaya yake aliyokuwa nayo, akakataa kila kitu alichoambiwa na bwana chairman. Kwa hasira akaondoka bwana. Lakini bwana chairman alikuwa yuko determined kabisa kwamba lazima Heju aje kwenye kufanya kazi kwenye kampuni yake, na alipogundua kwamba Heju yuko upande wa bwana Kingsan, akaoda kabisa Changai kwamba Changai, naomba udili na kampuni ya Heju na ya Kingsan. Sasa siku zinazofuata bwana, siku chache tu, kampuni ya Kingsan ikapigwa roki bo, ikafungwa mzee. Benki imewakataza hata kusogea eneo la tukio. Haiju alipofika pale, alivyoona ndoto yake inaharibiwa na ndoto ya Kingsan inapotea na biashara ya babu yake Kingsan ndo Kwishnei, roho ikamuuma, akageuka bwana na kuanza kukimbia, akaenda moja kwa moja kwa bwana chairman na kumwambia chairman, niko tayari kufanya kazi na wewe na ninachukua ofa yako ya kurudi kwenye kampuni yako. Tafadhali naomba uachilie kila kitu kwenye kampuni ya bwana Kingsan na familia yake. Hiyo ndo condition ninayokupa ukitaka mimi nije nifanye kazi hapa, na irudishe kwenye nafasi yake ya kawaida. Baada ya kuconsider vitu viwili vitatu, bwana chairman akakubali kile alichoambiwa na Heju. Sasa lile jambo alilolifanya Heju la kwenda kule kwa chairman, kwa sababu anaenda kuitengeneza ile teknolojia kwa chairman, King San akawa amekasirika sana. Simply King San akasema kwamba Heju, mtu ambaye amekuwa ni adui yetu kwa miaka yote, leo unaamua kwenda kule kukubaliana naye ili tu niokoe mimi? Sikubaliani na hilo jambo. Huyu ni mtu mbaya sana, hatutakiwi hata kidogo. Bora nilale na njaa mpaka na kufa huku najiona, lakini sio kwenda kukuruhusu wewe ukafanya kazi na yule mtu. Na kilichomuuma sana huyu jamani kwamba mtu anayempenda sana maisha yake yote aende kufanya kazi na mtu ambaye ni adui yake sana maisha yake yote, haiwezekani. Lakini Heju akasema, King San, nisikilize, ndoto bila hii kampuni kuwa hai sio ndoto tena. Hata yale ambayo tuliyapanga kuyafanya hatutofanikiwa hapa pakiwa pamefungwa. Sasa hilo nadhani halina mjadala kabisa.
Usiku ule Heju hakupata usingizi kabisa kwa sababu alijua kabisa amemuumiza bwana King San. Sasa ikabidi ainue simu yake na kumtwangia bwana. Oya, King San hakupokea simu. Ikabidi achukue na kutuma voicemail na kumwambia kwamba ninakushukuru sana. You've always been there for me. Yaani umeendelea kuwa kwenye maisha yangu kila siku na umekuwa ukinijali sana na kutibu vidonda vyangu vya moyo. So kwa sababu ya hilo sijui ni lini hata nilianza kukupenda. Sasa baada ya kutuma hiyo voice note, Heju hakuamini kwamba yeye ndiye aliyetuma ile message ya kumtongoza mshikaji. Patamu hapo bro. Akaamua kuifuta haraka sana. Sasa siku inayofuata bwana, babu yake King San akawa ameitwa kwa siri kuonana na mtu. Akawa amebeba begi, sanduku lilikuwa lina hela nyingi sana hilo sanduku. Alipokutana na huyo mtu akamkabidhi lile sanduku na kumwambia tafadhali, naomba achilia ukweli. Na huo ukweli ulihifadhiwa kwa zaidi ya miaka 20. Kumbe huyu bwana alikuwa ni miongoni mwa watu wa chairman, wafanyakazi wake bwana. Na mwaka ule walipoenda kuiba dokumenti za muhimu sana nyumbani kwa kina Heju, jamaa alikuwepo. Lakini kuna wakati mwingine bwana walikuwa wameenda pia kuiba document kwa baba yake na King San. So baba yake King San pamoja na mama yake King San wakachomwa kwenye gari, wakawa wamekufa hapo hapo. Na nani alisababisha hicho kifo? Ni bwana chairman, na hiyo aliifanya yeye mwenyewe bwana chairman. So babu yake King San alikuwa hajui pia kama ni document za namna gani ambazo bwana chairman alikuwa anazitafuta kwa wazazi wa King San, na kwa nini aliamua kuwa na roho mbaya vile na kuua watu. Na usiku ule babu yake King San akaenda kuonana na chairman kwa ajili ya kupewa haki yake juu ya watoto wake. Sasa babu yake King San alivyomwambia chairman, chairman alishangaa sana kugundua kwamba babu yake King San anajua ukweli wote. Na zaidi ya miaka 20 sasa imepita, 20 na ngapi sijui 25, babu alikuwa haogopi chochote. Na babu akamwambia kwamba nitatafuta evidence zote na ukweli utaenda kwenye media, hutoamini. Babu akageuka na kuanza kusepa bwana. Sasa je, huu ni muda wa babu yake King San na yeye kufa au ataendelea kuwa hai? Kwa sababu mwenyekiti ana roho mbaya sana, huwezi jua nini anataka kufanya. Basi usiache kuangalia episode inayofuata, lakini pia naomba like video hii, pia usisahau kusubscribe.